Bongo Trendy TV.
Yes, of course bwana, hii ni 2022 ni leo ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 3, ndio siku ambayo tamasha la Afro Carnival linaanza rasmi, au sio? Niko maeneo ya Tabata hapa na hii ni stage ambayo imetengenezwa kwa ajili ya tamasha hili. Nikukumbushe tu kwamba hili tamasha linakutanisha wasanii mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Tunazungumzia Kenya, Sudani, tunazungumzia Rwanda, Burundi, yani East Africa kwa ujumla tunakutana hapa, ndio maana inaitwa Afro East Carnival. And of course hii stage ukiangalia ni stage ambayo kali, ina maana ina unyama mwingi kabisa, au sio? Sisi Bongo Trendy tulikuwa na mwanzoni kabisa kufika hapa kuangalia stage. Ina screen tatu, ina screen ambayo iko pale katikati, ina screen ambayo iko upande wangu wa kulia, lakini pia ina screen ambayo iko upande wa kushoto. Kuna mabango mbalimbali ya watu ambao wanapenda kunywa vinywaji, and of course kuna sehemu za kutosha, kuna sehemu za kukatia tiketi. Pia kule jukumu langu ni moja tu, kuna meneja Mchopa yuko hapa, lakini pia kuna Jose wa mipango. So naenda kupiga nao story mbili tatu kuhusu siku ya leo wanaionaje, lakini pia nitapiga story na wasanii ambao watakakuwepo. Mtu wa kwanza ambaye nitapiga naye story Bruce Lee Melody kutoka nchini Rwanda, lakini pia Johnny Faga. So cha msingi tufuatilie vizuri Bongo Trendy TV kwenye page yetu ya Instagram pamoja na YouTube ili kupata taarifa zote ambazo zinapatikana siku ya leo. Behind of the camera yuko Mnyamwezi kabisa, ndo Stani 6. Chi till next time, chini hapa hapa tuko hapa ndani ya Afro East Carnival.
Bongo Trendy TV.